Naam, karibu muda na wakati mwingine. Hii ni Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Na huu ni mwendelezo wa sehemu ya 4 ya simulizi Utamu wa Penzi la Mama Mkwe. Wakati nikisubiri anitumie picha, huku mwili mzima ukiwa unanisisimka, ghafla mke wangu aligeuza shingo yake kisha akanitazama. Ndipo nilipodondosha simu chini huku nikijifanya najikuna. Humu ndani kuna mbu kweli yani? Nilitamka kwa haraka. Mbu wapi? Mbu wapi hao? Wakati tupo ndani ya chandarua? Aliniuliza. Ndipo nikamwambia, hata mimi nashangaa, sijui ameingiaje ndani. Nilimjibu. Aliguna. Mbona waguna? Nilimuuliza. Basi tu, alinijibu. Baada ya dakika kadhaa, huku nikiwa na shauku kuona picha za mapaja ya mama mkwe, nilichukua simu yangu kwa ustadi mkubwa, kisha nikaingia nayo chooni, kwani tulikuwa na choo cha ndani. Watoto wa mjini wanakiita self. Nikiwa chooni nilifunga mlango kisha nikafungua WhatsApp yangu, ndipo nilipopigwa na butwaa tena bumbuazi nilichokiona. Bila hiana yoyote, mama mkwe alikuwa amenitumia picha ambazo zilizoonyesha mapaja yake yalikuwa yamenona, huku katikati pakiwa pametuna tena mno, japo palifunikwa na nguo ya ndani iliyokuwa na rangi nyekundu, lakini oh, mashaallah. He, mbona mama mkwe anaonekana mtamu kuliko hata mke wangu? Nilijiuliza huku nikizumu picha zile, hali iliyopelekea mshipa wangu, yaani mashine yangu, ikainuka ghafla bila kuchelewa. Nilimjibu mama mkwe, oh, hakika umeumbika, tena umeumbika mno, ndiyo maana nakupenda. Yaani maisha yangu yote yapo kwako na nitakupenda daima. Mbona nipo kawaida tu jamani, alijibu. Da, mpaka muda huu mashine yangu imesimama kwa ajili yako mpenzi. Jamani, pole, sorry. Unaweza kunitumia picha ukiwa hujavaa hiyo nguo ya ndani? Nilimweleza. Jamani, nishakwambia nipo ukweni, hunielewi tu jamani. Hapa nimejitahidi tu kupiga picha, japo nilikuwa na wasiwasi. Najua upo ukweni, lakini nionyeshe hata kidogo kidogo tu, roho yangu ipate kutulia jamani, tafadhali mpenzi, nisamehe kwa hilo please, nakuomba sana, maana niko vibaya sana. Mimi nipo, kwa nini uilazimishe? Mida ya mchana wakiondoka nami nikabakia peke yangu, nitakutumia mpenzi, wala usijali. Nataka mida ya mchana tukutane hoteli moja, japo maeneo ya Riverside. Sipajui mimi jamani. Nitakutumia usafiri wa boda akulete moja kwa moja mpaka nilipo. Nitaangalia kama nitapata nafasi. Lakini kwa nini hutaki kuniambia wewe ni nani? Oh jamani, unanifahamu vizuri sana, wala usiwaze. Nataka iwe surprise kwako kipenzi. Kwa hiyo ndo unitumie picha hiyo? Jamani, mbona msumbufu hivyo? Nisamehe bibi wangu. Nikuulize kitu tafadhali. Niambie. Ni sehemu ipi ya mwili wako huwa unajisikia raha ukitomaswa? Alikuona. Niambie basi tafadhali. Nataka tukikutana nikupe furaha na utamu Tena mapenzi moto moto. Nikupe utamu ambao hujawahi kuupata tangu kuzaliwa kwako ama kuja kwako hapa duniani. Yaani wewe, wanaume mnakuwaga waongo. Sikuongopei hata kidogo. Nataka nikufurahishe sana. Ndio maana nikataka kujua hisia zako ziko wapi, ili nijue kiundani, na siku tutakayokutana nikupe mapenzi mubashara. Mpenzi, hiyo sio kazi yangu. Mchimba madini huwa hajui madini yapo kona ipi. Atachimba mpaka hapo atakapoyapata. Kwa hivyo hiyo ni kazi yako. Hakika umeniweza, nilijibu. Tayari ashaingia King, acha umuke huyo. Da, nilijisemea mwenyewe huku nikirukaruka chooni humo. Wakati narukaruka kwa furaha, ghafla mlango chooni uligongwa. He, nani tena anagonga? Nilitamka kwa sauti ya chini huku nikiwa nimetumbua macho. Mlango uligongwa kwa nguvu mara ya pili, ndipo nilipoingiza simu yangu ndani ya boksa yangu, kisha nikabana matako taratibu kama mwanaume aliyetahiriwa. Nilijisogeza mpaka mlangoni, kisha nikafungua. Ndio nilipokutana na sura ya mke wangu Wema. Hey, unafanya nini muda wote ule? Aliniuliza kwa mshangao. Tumbo linanisumbua mama. Ndio limekufanya mpaka urukeruke? Mpaka nimekosa usingizi mwenzio. Samahani mke wangu kipenzi, hata mimi sikupenda kuwa hivi. Nilikuwa na kunywa juisi kwa mama Ndumo, nadhani ndio imeniletea shida, nilimjibu, kisha mke wangu akaondoka. Baada ya kuondoka, nilifuta picha zote kisha nikajimwagia maji. Baada ya kumaliza kuoga, nilitupa simu yangu kitandani, kisha nikajipaka mafuta. Mke wangu alichukua simu yangu. Bahati nzuri haikuwa na password. Kisha akaanza kuikagua. Una nini kwani? Niliuliza. Hamna tu, alijibu huku akiendelea kupekua. Haya, ukimaliza naomba simu yangu, nataka niende kazini muda si mrefu, nilimwambia. Mke wangu alijiridhisha kuwa niko salama, ndipo aliponikabidhi simu yangu. Mnamo mida ya saa 12:30 ya asubuhi nilimuaga mke wangu na kisha nikaelekea kibaruani katika kijiwe cha kuuza kahawa pamoja na magazeti. Wakati napita sebuleni, nilimkuta mama mkwe tayari ashaamka, ndipo nilipomsalimia huku nikitamani kucheka. Picha zake alizokuwa amenitumia, hisia kali zilinijia, kwani alikuwa amejifunga kanga iliyoanzia kifuani mwake. Ni mama mkwe, lakini ukimkuta barabarani unaweza dhani ni binti, tena kigoli wa miaka 20 ama 21. Mbaki salama, naenda kazini mimi mama, nilimwaga. Sawa, uwe na kazi njema. Ilipotimia mida ya saa 4 ya asubuhi, meseji iliingia kwenye simu yangu kutoka kwa mama mkwe. Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi hii, utamu wa penzi la mama mkwe. Je, ni SMS gani ambayo amemtumia mama mkwe? Hii ni Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu.